Karibu sana katika chaneli yetu ya Mawaridi Media, na leo tunajiuliza swali: je, ubatizo wa maji mengi pamoja na ule ubatizo wa kunyunyiza au ubatizo wa maji machache, upi ni sahihi? Tayaona maoni ya watu wachache ambao wameweza kuchangia katika swali hili. Tukianza na The Shadow One ambaye yeye anaitwa Fuso Saidi, anasema kwamba ubatizo ni swala la imani, hata udumbukie mtoni kama una imani ni kazi bure. Tunaokolewa kwa imani na si kwa maji ya mtoni au hata ya kwenye bakuli. Watoto wadogo wanabatizwa kwa imani ya wazazi na wadhamini wao, lakini yawapasa wakishakuwa wakubwa lazima wakiri kwa kinywa chao kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hapo ndipo tuna kipaimara na pamoja na sakramenti nyingine zote. Tunabatiza watoto hawa kwa imani sababu ya kuwapa ulinzi wa Kristo Yesu hadi hapo watakapokuwa tayari kumkiri Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao. Vile vile hawa watoto wanakuwa wamezaliwa na dhambi ya asili walioirithi kutoka kwa mababu zetu Adamu na Eva. Lakini pia Jamina Mlembo Said yeye anasema alimuuliza kipaimara, je, ubatizo? Yeye alivyoweza kuongeza huyo Jamina Mlembo akasema ubatizo unampokea Roho Mtakatifu, kipaimara unaimarishwa kwa kupokea mapaji saba ya Roho Mtakatifu kwa kuwa askari hodari wa Yesu. Ni chapa inayobakia rohoni mwako kwa kuikiri imani na kuishi kwa maneno na matendo. Lakini pia student teacher yeye huyo anaitwa Bujibuji Simba Nyamaume Saidi anasema wasalamu ndugu zangu mlio wa imani na msio wa imani. Naamini kwamba sisi sote tu wapenda amani na tunaenda kujadili mswada huu tukiongozwa na hekima ya amani. Kwanza kabisa, je, ni ubatizo upi ulio sahihi mbele ya Mungu? Ni nini ule wa kunyunyizwa ambao wanabatizwa au watoto wadogo wasiojua kitu, au ni ule wa maji mengi ambao ubatizwa nao watu wazima wenye utashi wao? Pili, kipaimara ni nini? Je, asili yake ni nini? Je, kinatambuliwa na Biblia? Akasema hivi, kama ni kuaminisha maji kama maji, basi aina zote hizo hazina maana, iwe maji mengi au machache. Ubatizo ni zaidi ya maji. Biblia haitambui kipaimara. Hii ni mbinu mojawapo ya waasisi wa dini katika jitihada zao za kuwafungamanisha watu na dini zao ili kuwafanya kuwa waumini wa kudumu. Lakini pakawa yeye akasema kwamba ubatizo ni ule ule wa maji mengi ama kidogo ni sawa. Kikubwa ni ule kukiri imani wakati unabatizwa. Kipaimara na maji mengi ni mbwembwe tu. Ubarikiwe. Huyu Mr. IQ yeye akaongeza kwamba nilikosa mke kwa sababu nimebatizwa maji machache. Executive yeye akaongeza kwa yale maoni ya mtu wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Fuso Said, akasema haya umeyatoa kwenye maandiko gani? Biblia ipo clear, aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa sijui mnapata wapi ugumu wa kufuata maelekezo ya Biblia na kuingiza vya kwenu. Mtoto aamini na hivyo hawezi kubatizwa. Tate mkuu yeye akamaliza kwa kusema kwamba Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume Linapigwa mishale kutoka kila upande, ila cha kushangaza bado liko ng'ang'ali kweli kweli na halijawahi kutetereka kama yale makanisa mengine ya zimamoto, na ndiyo kanisa pekee ambalo waumini wake hawana hata makuu wala tabia ya kujimwambafai. Hakika Mungu yu pamoja nasi daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi naomba niweze kuishia kwa hapo. Kwa siku nyingine tutaweza kuendelea na mswada wetu huo, lakini pia na mada nyinginezo nyingi ambazo zinakuja mezani kwetu.